Bwana, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika sehemu ambayo ya usalama wa afya zetu. Maanake wanasema siku zote usalama wa afya yako ukishafanya vipimo, naamini vipimo vinaweza vikatoa maana kwamba we upo au haupo katika uloza. Kwa hiyo mimi nachowaambia washabiki wangu wajue Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Mandonga hajawahi kufeli katika pambano hili. Mada Maugo lazima tumpige tu kivyovyote vile, kwa uwezo wa Mungu lazima tumpige, kwa sababu tunampiga kwa majambo makuu matatu. Cha kwanza mlevi, cha pili mzee, cha tatu mgonjwa. Kwa hiyo Mada Maugo kipigo kinamuhusu tu, pupu imeisha ya.
Pengine Mada Maugo ni miongoni mwa bondia wakongwe na ambao walifanya vizuri enzi zao na alififia kwa kiasi fulani. Huoni kwamba atatumia jina lako ili mradi arudi tena mjini?
Kwa Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Wanasema hapa hakunaga fursa ya kupewa ugali afu baadaye ili ugali huo uweke kipolo, itakuwa ni kosa. Yeye anatafuta nafasi ya kurudi mjini, lakini akaa akijua kabisa kwamba kila wakati una wakati wake. Mimi Mandonga mtu kazi ndio nabii wa mchezo wa boxing. Sasa huu ni wakati wangu. Kwa hiyo Mada Maugo anatafuta njia ya kurudi. Njia ya kurudi kwake ni kipigo tu, alafu inakwenda kuchukua jimbo Chanika, naendelea kufanya shughuli zangu bila shida yoyote.
Umetangaza ngumi yako, bila shaka ni Firestone kama sijakosea, naye ametangaza ngumi yake. Unadhani ubora wa ngumi yako ni sawa ama itaweza kushindana na ngumi ambayo aliitangaza yeye?
Nilitangaza ngumi ya Firestone, jiwe la moto lilotoka Urusi kuja kwa sababu ya vita. Nikaona hii ngumi Mada Maugo itaonekana kama itamlea sana, kwa sababu tayari ameonekana kama Mada Maugo ni Mtanzania na mimi ni Mtanzania. Lakini nikamwambia hivi, huyu kuamaanisha kama sio Mtanzania, nitawaletea ngumi ya kigeni itakwenda kwa Mada Maugo. Hiyo ngumi inaitwa Nyanda Kubwa ya kutoka Chamabanda. Kwa hiyo Mada Maugo, hiyo ngumi hiyo ikimkuta kwenye tumbo kama hajavaa pampers, anachafua hali ya hewa. Kwa hiyo wajue kabisa Mada Maugo kipigo kinamhusu tu. Kama adhabu nishaigawa, mke wake kishakutana na adhabu yangu, nishampiga mkewe na nimwambia na yeye aje na babu yake, aje na mjukuu wake, na yeye mwenyewe kipigo kinawahusu tu.
Una lipi sasa la kuambia Watanzania ambao wanakutizama hivi sasa kuelekea kwenye pambano kubwa kabisa hala hatukimbia hatuogopi, Idi Pili tarehe 11 hiyo mwezi Aprili 2024?
Yaani Watanzania wote wakawa wakijua tarehe 11 Idi Pili, yaani hatukimbii hatuogopi. E bwana, wakati wa kukimbiana umekwisha na wakati wa kuogopa umekwisha. Mada Maugo sasa ameingia kwenye mikono bora ya Mandonga mtu kazi. Kwa hiyo Watanzania wote mjue kabisa Mandonga amekuja na slogan mpya. Hii ngumi inaitwa Nyanda Kubwa kutoka Chamabanda. Hii ngumi ni hatari sana. Kwa hiyo wote tusubirie tarehe hiyo kwa uwezo wa Mungu. Muje muangalie burudani. Ukikosa kufika Morogoro kwa tiketi yako, kwa nauli yako, e bwana, kaa Azam TV, angalia burudani usiku wa vitasa. Ndio ngumi hizo zinaenda kupigwa Morogoro katika ukumbi wa Tanzanite. Hii ngumi inaitwa Nyanda Kubwa, imetoka Chamabanda. Kwa hiyo hii ngumi nimembadilishia Mada Maugo baada ya kujua hii ngumi ndio itamletea madhara makubwa, na hata cha ngumi tena, yani ngumi hatakuwa na mnazo tena, kipigo kitachomkuta.
Kwa jina naitwa King Mada Maugo, mbunge mtarajiwa wa Rorya 2025. Hapa tumekuja kupima afya zetu, tuko na Dr. Dija hapa. Nawaambia Watanzania kwa ujumla kwamba niko vizuri na niko salama, sina ukimwi, sina UTI. Nawaambia Watanzania kwa ujumla kwamba Mandonga afanye mazoezi kwa bidii, kwa sababu hata kocha wangu ambao ni mke wangu ameniambia kwamba safari usimpige Mandonga kidevu, au ukimpiga kichwa ni kama panzi au kama kuku. Kwa maana hiyo nawaambia kwamba mimi nitadili na tumbo. Mimi nikisikia nikipiga tumbo nikisikia pu pu akajishushia kidogo shh, hapo nitajua kwamba hapo sasa ndio namaliza pambano. Kwa maana hiyo nawaahidi Watanzania, marafiki zangu kutoka Chanika, watu wa Rorya kwamba Mandonga tumeshampiga, bado siku kadhaa waje siku ya Idi Pili pale Morogoro, waje wamuone King Mada Maugo jinsi gani. Hata ukiangalia shape sasa hivi, kile kitambi ambacho kilikuwa kina nani cha pilau kimeisha. Kwa maana hiyo waje waone jinsi gani nitakapompiga Mandonga. Hii ngumi ya Ndukulusudukucho hii ni hatari. Ikikupiga upande wa kushoto unasikia maumivu kulia, ikikupiga kulia unasikia upande wa kushoto. Kwa maana hiyo nawaambia wana Rorya kwa ujumla na Watanzania kwa ujumla kwamba mimi kama King Mada Maugo nimepewa support na Otino Igogo, Lame Kairo mbunge, sitawaangusha wana Rorya na wanachanika. Waje nalipiza kisasi.
Watanzania wanajua na wanaroho na wanachanika wanajua kwamba Mandonga alimpiga Mberwa kutoka Chanika. Sasa kipigo ambacho naenda kumpiga Mandonga safari, amini usiamini, ataacha ngumi. Na bahati nzuri alisema kwamba Maugo ni mzee. Mimi juzi nimewaambia waandishi wa habari kwamba kwa kuwa amesema mimi ni mzee, kama dadake atakuwa na sura nzuri nitamuoa, kwa sababu yeye ana sura mbaya. Kama dadake atakuwa na sura mbaya kama yeye, nitaacha dadake, lakini kama anakuwa na sura nzuri, siku hiyo ndio atajua kwamba mimi ni kijana na nitaondoka na dadake.